Hello, habari. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kurudisha Google account au Gmail account iliyohakiwa au iliyoibiwa. Tutaenda haraka haraka, nisikiliza kwa makini kwa sababu elimu hii tayari nimeshafundisha, lakini lazima utaelewa tu. Namba moja, nenda kwenye application yeyote unayoitumia kwa ajili ya kusechia mambo mbalimbali, labda browser yoyote, iwe Opera Mini, iwe Chrome browser. Sasa baada ya kuenda kwenye application hiyo, kisha search maneno yafuatayo au tafuta maneno yafuatayo yanayoitwa account recovery. Bila shaka unayaona hapo. Namba mbili, kisha kliki neno hilo, bila shaka unalisoma hapo. Baada ya kukliki neno hilo, namba tatu, fungua neno jinsi linavyoonekana lililoandikwa get help. Namba moja, utaanza kuulizwa baadhi ya maswali. Jibu maswali kwa ufasaha kabisa, usiruke swali hata moja. Ni bora ujaze nafasi ulioambiwa hapo kuliko kuacha wazi. Lazima utafanikiwa kurudisha akaunti yako ya YouTube au Gmail akaunti yako iliyohakiwa kwa njia hii. Usiruke swali hata moja, maana yake hata ukikosea swali usihofu, akaunti yako lazima itarudi tu. Hebu twende tuone hatua kwa hatua kwa njia ya vitendo. Hapa ni sehemu ya kutafuta ambaye ni Google Search Engine. Mimi tayari nimeshatafuta neno langu ili hapa kama jinsi linavyoonekana. Ingiza neno hilo account recovery. Baada ya hapo linafunguka, utakliki hapo au utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, kuna maneno yanakuja how to recover your Google account au Gmail. Utakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa get sign in help, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza sehemu hii, kuna baadhi ya maswali utaulizwa. Bila shaka tayari nimeshakuambia hapo nyuma, hapa nawaonyesha tu kwa vitendo. Utaulizwa maswali mbalimbali ikiwemo, yaani baadhi ya maswali ikiwemo labda utaandika password ya zamani kama hivyo, ili wadhibitishe, au na wewe pia unataka kuiba akaunti ili wakudhibitishe ni akaunti yako kweli au Gmail account ni ya kwako. Utajaza maswali hayo kwa makini na kwa ufasaha ili akaunti yako irudi. Wewe fuata utaratibu tu, ama maswali ambayo utaulizwa yajibu vizuri. Wewe kitu cha muhimu, fuata maelekezo vizuri ambayo utaambiwa. Akaunti yako ikisharudi, utafuata utaratibu ufuatao. Maana yake utaratibu huu utaufanya akaunti yako isiibiwe tena au isidukuliwe tena au isihakiwe tena. Utaingia kwenye application yako ya kusechia mambo mbalimbali kama Chrome browser au search engine ya Google, kisha utaandika secure my account, ile sehemu ya kutafutia. Ukiandika secure my account, baada ya hapo utaanza kufanya mambo yafuatayo. Unaweza ukaipitia akaunti yako vizuri, kama kuna vitu vimebadilishwa utavifuta. Utaanza kuilinda akaunti yako, utaenda kwenye kitufe kilichoandikwa turn on two step verification. Kwenye turn on step verification utaweka namba, utaverify namba yako ya simu ambayo umesajilia hiyo akaunti, alafu vile vile uta verify Gmail account ambayo umesajilia na imesajilia hiyo account yako. Alafu kitu kingine utaweka account recovery, kama utaweka namba ya simu ya ziada ili account ikipotea uweze kuirudisha kwa urahisi tena. Au vile vile utaweka vile vile Gmail account ambayo ni ya ziada, tunaita Gmail account recovery. So hii ambayo umefungulia account ni nyingine ambayo inaitwa Gmail ya recovery, au sio?
Baada ya hapo, kitu kingine kwenye two step, kitu kingine tena utaongeza kwenye passkey. Kwenye passkey utaweka kitu kinachoitwa, utaverify fingerprint yako ya simu au ya PC kama unatumia process hii au mchakato huu kwa PC au kompyuta. Alafu kitu kingine sehemu hiyo hapo, kama hujaweka fingerprint utatumia password, yani utaverify hizo password ili watambue ni wewe. Sababu za kufanya hivi ni nini? Ili mtu mwingine akiingia kwenye akaunti yako kwa kutumia kifaa kingine, utaujulishwa kwenye email yako uliofungulia akaunti yako kuwa kuna kifaa fulani, mfano kuna simu aina ya Samsung imeingia kwenye kifaa chako hiki, au imeingia kwenye akaunti yako, au kuna PC aina fulani imeingia kwenye akaunti yako muda fulani na iko sehemu fulani, labda iko Marekani, labda location ni Tanzania au Kenya, itakwambia. Kwa hiyo kama wewe hautambui huyo mtu ambaye ameingia na unajua ni mwizi kabisa, ameingia kwenye akaunti yako, amejuaje password zako, utaingia haraka haraka, utaikagua akaunti yako na uta reset password, yani utabadilisha password zako. Lazima uweke password ngumu, weka password zile ngumu kabisa ambazo sio mtu rahisi kuzihaki. Unaweza ukaondoa malware ambazo labda mtu huyo anapoingia kuiba akaunti atakuwa amekuingizia virus fulani kwenye kifaa chako, lakini wewe bila kujua, labda ulikliki link ambayo ina support kuiba akaunti, moja kwa moja akaunti yako ikaibiwa. Sasa utafuta hizo malware, unaona, ukishazifuta basi akaunti yako itakuwa salama. Hatua inayofuata utadownload application ya kulinda akaunti ambayo ni additional security, inaitwa two factor authentication au two factor authenticator. Ipo Play Store na pia App Store ipo. Hii hapo utaidownload, kisha utaiunganisha akaunti yako moja kwa moja, yaani utaiunganisha kutoka kwenye akaunti ya Google kwenda kwenye two factor authenticator. Bila shaka ukiingia tu utaijua jinsi ya kuiunganisha, ni rahisi sana. Vile vile unaweza ukaweka na security zingine kabisa ili akaunti yako isiibiwe. Nakumbusha, weka password ngumu ili akaunti yako isiibiwe. Password ngumu inatakiwa uchanganye vitu vifuatavyo. Lazima uweke namba, yaani password hiyo lazima iwe na mchanganyiko wa namba, wa herufi kubwa na ndogo. Alafu kitu kingine lazima iwe na zile herufi zile ambazo tunaziita case, au sio? Zile herufi mfano ati, hashi, yani inamaanisha alama ya reli, labda asilimia, labda nyota, hizo ndo zinaitwa case, au sio? Au tunaziita kama hivyo. Basi utachanganya password kama hivyo, password iliyo ngumu. Ukifanya hivyo akaunti yako haitaibiwa. Usiweke password mwaka wala majina yako. Hivyo ni rahisi mtu kuguess au kukadiria password. Bila shaka mpaka hapo tayari umejifunza njia rahisi ya kurudisha akaunti yako iliyoibiwa. Bila shaka nimefundisha pia jinsi ya kurudisha YouTube channel iliyoibiwa. Utaangalia video hiyo, tafuta kwenye channel hii. Nimefundisha njia nyingi sana. Nadhani leo hii pia ni njia ambayo ni makini nimeifundisha leo. Endelea kufuatilia channel hii ya Shayia TV. Asante na kutakia siku njema.